Moja kwa moja nimekuja hapa kufanya kazi kama mtu mwenye weledi. Watu wanasahau mimi ni raia wa kigeni hapa, nataka kufanya kazi karibu muda wote, sina muda wa kufanya mambo ambayo hayana faida kwangu. Senzo anasema ninachoweza kuwaambia Simba ni kwamba nawatakia kila laheri. Msimu miwili iliyopita tulikuwa pamoja tukishirikiana kutengeneza kikosi kwa pamoja. Kuna idadi ya mambo mazuri ambayo watayachukua na kuyatumia kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na nawatakia kila laheri, na wanajua kwamba nilikuwa sehemu ya hayo mazuri na huwezi kuyaondoa hayo mbali nami, iwe unapenda au haupendi, na naamini wanaweza kufanikiwa hata kama sipo pale. Inawezekana kuna watu wanasahau hili. Katika watu wote ambao wapo Simba hakuna aliyekuwepo wakati klabu ile inaanzishwa, lakini mpaka sasa klabu ipo. Kwa hiyo sisi wengine tunapita na hizi nafasi zitabaki. Tukamuuliza swali lingine, tukamuuliza kwamba vipi, ulifanikiwa wapi? Senzo akajibu, anasema wakati nafika nilikuta klabu inafanya vizuri, lakini tulifanya ikawa inafanya vizuri zaidi. Tulifanya akili yetu kufikiria makubwa zaidi, kutengeneza utulivu na watu kuingia kuunga mkono klabu zaidi. Tulirudisha uwajibikaji wenye weledi kwa sekretari na uongozi wa jumla, na hapo maeneo ambayo tulifanikiwa na mengine hatukuweza. Yapo maeneo ambayo tulifanikiwa na mengine ambayo hatukuweza. Sidhani pia kama natakiwa kukwambia mimi ndiye niliyesimamia Simba ikawa na ofisi zake pale jengo la Diamond Plaza, ingawa nilishiriki na nilishirikiana na viongozi wengine. Senzo anasema tulitengeneza Simba kwa kuwa katika uso wa watu kupata taarifa kwa kutengeneza tovuti na sura zingine za klabu ili watu kupata taarifa mbalimbali, pia kutengeneza mfumo mzuri wa kuwatambua wanachama na mashabiki wetu ili tuanze kutumia idadi ya kibiashara. Anasema kifedha pia tulifanya vizuri kama klabu, tulikuwa na bajeti ya kila kipindi na ninafurahi katika kipindi changu hatukuwahi kuwa nje ya matumizi kuzidi bajeti yetu. Tulisajili wachezaji kulingana na kipato halisi tulichotarajia kukitumia. Uwanjani nako mambo yalijieleza. Tulitwaa makombe matatu, tulianza na ngao ya jamii, kisha kombe la shirikisho na ubingwa wa ligi kuu bara, alisema Senzo na kuongezea kuwa mwisho kabisa siwezi kusema ndani ya Simba sikupewa ushirikiano. Nilipata wa kutosha hata kama kuna maeneo hatukushirikiana. Jambo la msingi tulifanikiwa kwa asilimia kubwa na mipango tuliyoiweka kipindi hicho. Lakini pia tukamuuliza swali lingine, ndani ya Yanga mambo yako vipi? Senzo akajibu, anasema mipango yangu ndani ya Yanga ni rahisi sana. Tunatakiwa kwanza kurudisha klabu kuwa inavyoendeshwa kwa weledi maeneo yote. Tunatakiwa kutumia kwa faida idadi ya wanachama na mashabiki wanaoishabikia timu hii. Klabu ijue inavuna kipi na mashabiki wajue wanaingiza kipi kwa mujibu wa katiba, lakini pia katiba yenyewe ya klabu nayo iboreshwe na kuwa ya kisasa. Senzo anasema bahati nzuri tangu nimefika nimekuta watu wanapambana kubadilisha mfumo wa uendeshaji, kitu ambacho ni hatua kubwa. Nimefurahi kuona viongozi wa klabu na wadhamini wanashirikiana kufanya kazi kubwa ya usiku na mchana kuhakikisha mchakato huu unamalizika kwa haraka na uwe na manufaa makubwa kwa klabu. Senzo anasema kubwa kuliko yote nayo ambalo ni kama linaloongoza ni kutaka kuona klabu inaanza, ni kutaka kuona klabu. Senzo anasema bahati nzuri tangu nimefika, anasema kubwa kuliko yote hayo ni kama linaloongoza ni kutaka kuona klabu Inaanza kufanya vizuri uwanjani. Kama timu haifanyi vizuri, hayo mengine yote yatakayobadilika hayatakuwa na faida. Lazima timu iwe inashinda kibabe uwanjani, na hapo ndipo tutakapopata nafasi ya kufikiria mambo mazuri na makubwa mengine nje ya uwanja, kama kuongeza ufanisi katika miundombinu, uwajibikaji katika maofisi, pia kuhakikisha tunakuwa na uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kubwa na muhimu kwangu ni kwamba Yanga tuwe na kikosi bora kitakachoweza kupambana na timu yoyote na timu yoyote na tutashinda tu. Mwisho anamalizia anasema jambo la pili ni katika hili ni mabadiliko ambayo viongozi waliahidi kabla sijaingia ndani ya na kuwa na sura nzuri ambayo watu wa nje wanasema ndio, hapo uongozi tumeupeleka sehemu sahihi. Kitu muhimu kwangu sasa ni kushirikiana nao kwa kasi na kusaidia kuboresha maeneo ambayo nina uzoefu nayo. Na mwisho la tatu ni kusimama kuweka mfumo mzuri wa kutambulika kwa wanachama wetu na mashabiki wetu kwa faida ya klabu fedha wa klabu na kifedha. Unajua huwezi kuendesha klabu kwa hasa kubwa kama hii bila ya kuwa na kipato cha kutosha kinacho aminika. Mambo yako kama hivyo. Ni Senzo Mazingisa huyo, ama Mazingisa mwite, kutoka pale Dar es Salaam Young Africans, ambapo alikuwa anapiga story nasi kuhusiana na kutoka kwake Simba, lakini pia Yanga ni mikakati gani namna hiyo. Kumbuka hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Nikushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetano notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari zetu zote za michezo na burudani, lakini pia Instagram account yetu tunakuwekea habari zozote mchanganyiko za mastars na za trends kupitia social media mbalimbali, basi tunahakikisha tunakuwekea kule. Kumbuka hii ni Talent Sport na Talent Online TV. Nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia nikuwakumbusha kuwa kuna mchezo ambao ulikuwa unapigwa leo. Basi niseme sina la ziada na niseme kwa heri pia. Hii ni Talent Sport ya Talent